Basi nimeingia kulala tena, nimekaa kaa kama nusu saa na kwanza pale kuondoka yule mwanamke alikuwa aondoki. Yani mimi na mawazo yangu na mpenzi wangu huko nampenda kishenzi, mtoto wa Kiarabu. Huyu naye akaanza kuniletea swaga kama za mapenzi mapenzi, mara aanze kupiga story na mimi, na hapo ni usiku. Mpaka nikamwambia bwana wewe nenda kalale, mimi hapa na mawazo yangu. Akaniambia basi sawa, lakini kila kitu kitaisha. Kaenda. Kakaa tena kama lisali moja tena kaja kunigongea, nikafungua, he, unaniita? Nikamwambia mimi bwana hata sikuiti, mimi na mawazo yangu mimi, naomba usinisumbulie, lakini sije nikabadilisha hata mawazo ya kunitibu kesho. Mimi habari hata za mapenzi sasa hivi hata hazipo, mimi nakuelewa muda, lakini yani akili yangu iko mbali. Akaambia basi sawa nakuelewa, ila kila kitu kitakaa sawa. Kama ameenda. Kwa hiyo hapo nimelala, niliamka asubuhi sana. Yeye alikuwa bado sijui ameshaamka, sijui amelala au alikuwa ameenda shambani sijui, ila niliamka asubuhi stendi pale nikapata usafiri. Hatimaye nikafika Sumbawanga, nikafikia guest ile ile niliofikia siku zile nimetoka Arusha, ya yule jamaa ambaye alinielekeza kwa mzee. Basi alikuwa anaitwa Mahamudu. Huyu Mahamudu bwana sasa hivi yuko Mwanza hapa, naye kuna guest moja anafanya kazi. Na alinifuata nilivyotoaga simulizi ile 2013, naye akajaga kunifuata huko. Kamtafutia sehemu moja kazi, akawa amepata kazi, yupo hadi wa leo hivi. Basi Mahmudu yule akaniambia sasa, kwanza ilipofika tu nikaanza kumuelezea, akaniambia wewe ndio ulikujaga hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa bwana, mzee wetu yupo, waga anaenda kumuona gerezani. Sasa wewe msiku uliokuja hii huwezi kuingia gerezani. Kwa hiyo hapa inabidi tukae hadi Jumamosi ndio tuende gerezani au Jumapili. Basi nikakaa pale, nikakaa na jamaa tulikuwa tunalala wote. Alikuwa na chumba chake, kwa hiyo tukawa tunalala pale, chakula saa nyingine naenda nunua kanyama hapo nusu na kuja napika tunakula. Nimekaa hadi siku imefika. Basi siku inafika nakumbuka nilinunua boksi la sabuni la shilingi 7,000, sijui ilikuwa sabuni gani ile. Boksi zima. Kanunua dawa ya meno, kanunua mafuta. Na yule jamaa akaniambia tu wachukulie na dagaa za Mwanza. Tukawa tumechukua na dagaa. Basi tukaenda, tulipofika mzee akaja. Kamsalimia, nikajitambulisha. Yaani nilivyotajia tu swala la ilizi. Nilivyomtajia swala jinsi nilivyokuwa napata hela. Ananiambia yani watu kama nyie, yani wewe ungerudi ukanikuta kwenye uganga wangu, ningekupiga bakora hizo, yani ningekupiga kweli. Yani majitu majinga majinga kama wewe, wewe yakija kwangu mara ya pili, yani ninayapiga au nalipa kazi ya kulima nani shamba zima. Wewe umepata hela zote hizo, kwa nini ukurudi? Haya, nilikwambia uende kwa marasta, kwa nini ukwenda? Yani nilikwambia kabisa kwamba hii nani ilizi kiingia nani kila kitu chako kinakufa. Yaani hata kama ni nyumba umenunua ungeshangaa tu unapata kesi kwamba nyumba sijui ya nini nini. Maana mule kuna kuwa na mizimu kwenye ile ilizi, ukikosea masharti ile mizimu lazima ikuandame. Na hata hivyo umefanya vizuri kuja hapa, ile mizimu itakufanyia kitu kibaya. Yeah. Kwa mimi ninachokushauri hapa, mimi nishafungwa. Kaanza kunitajia vitu sijui PA sijui nini hivyo, bado kesi ya mada sijui aliniambia sijui miaka 7 ndio itasikilizwa, sijui miaka mingapi aliniambia. Na mimi nimeua kweli mtoto wa mke wangu, nimeshakiri mahakamani, angalau nifungwe basi niwahi kutoka gerezani. Maana ile haina ujanja, kwa sababu yule mwanamke alichokuwa anataka anifunge mimi, yeye awe mganga, na kazi imemshinda, anatembea na nini na wafanya na wateja wake. Sasa ukishatembea na wateja wako au bosi ukishatembea na wafanyakazi wako, tayari umeshaua biashara. Ya, kwa hiyo kwa kifupi mimi tena mpaka nije nitoke nianze tena kutumikisha vitu vyangu vile. Kwa kifupi vitu vyangu vingi vimeharibika. Ndio. Sasa cha kukushauri tu, nashukuru kwanza kwa vitu ulivyoniletea hapa, sina mbele wala nyuma humu, vitu hivyo ulivyoniletea humu vitanipa hata kacheo. Wewe nenda kwa Marasta Kigoma. Akarudia tena kuniambia nenda kwa Marasta Kigoma, utashukia mjini pale. Baada ya hapo Kigoma mjini, naenda kijiji kinaitwa Bitale. Ushukie Bitale hapo, Bitale hapo uende Nyamuhoza. Ndio Nyamuhoza hapo ndo Marasta anapatikana hapo. Kwa hiyo atakusaidia, utapona, utaishi na maisha, utakuwa na maisha mazuri. Ila kama utarudishiwa kimvuli, ndugu yangu, utateseka sana. Mtu ambaye hakuna mtu mwenye kimvuli ambaye alishawahi kuwa na maisha mazuri ambaye hana kimvuli. Utakuwa unapanga vitu siku mbili tatu vimevurugika, unapata hiki siku mbili tatu kimeisha, unafanya hiki siku mbili tatu hamna. Kwa hiyo nenda muone huyo mzee akusaidie. Nikamwambia basi sawa. Basi tukaongea ongea na yule Mahmudu akasalimiana, walivyomaliza basi tukaa tumeondoka. Yeah. Basi tumerudi mpaka kwa huyu jamaa guest alikokuwa amefikia. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikarudi Kahama. Nimerudi Kahama sina hela, sina chochote, yani hata hela ya kula nilikuwa sina. Moja kwa moja nikaenda dukani kwa Enjo. Sasa kumbe wale Waarabu walivyosikia mimi kila kitu kimeteketea, wakajua sasa huyu jamaa kuisha kazi. Wakawa wamemtafutia yule Enjo sababu. Siku ile amenipa 100,000, kuna mtu alimuelezea. Yule mtu akaenda kumwambia kakake. Kwa hiyo kakake akawa amemfukuza pale pale kwenye ile supermarket, mini supermarket, akawa ameweka mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo mimi nafika pale namkuta binti mwingine ananichangamkia, yani anajua ni mteja, kuja kumuelezea kuhusu mimi, akasema hey, kumbe wewe bwana pole, ile 100,000 uliopewa ile imesababisha mwenzako akafukuzwa kazi. Kwa sasa hivi yuko nyumbani na wana mpango wa kumpeleka Zanzibar huko. Basi sawa. Kwa hiyo nimetoka pale mnyonge sana sana, nikawa nimepita kwa washikaji shikaji na uko nawauzia vitabu, viatu. Wakawa wamenitoa toa hapo kahela, nimerudi nyumbani. Kwa yule bibi naye anafika ananiambia kuna mgeni hapa nimeshapata, inabidi utafute sehemu nyingine ya kwenda kulala. Akasema sasa hii mikosi. Nikaenda guest nikalipa, nimebaki na hela kidogo sana. Sasa nikasema kesho naishije kesho? Nikasema hivi, kwa nini sinunue sumu tu nikanywa tu nikafa nikapumzika kuliko haya mateso naokutana nayo mimi. Kuna umuhimu gani mimi wa kuendelea kuishi sasa duniani? Mimi kila siku mimi mtu wa kuhangaika tu, kila ninachofanya kiendi, bora tu nife nipumzike. Nimechoka kwa kweli. Nikaenda kwenye duka lile lile nilonunua sumu. Nikaenda kununua sumu ile ile ambayo nilinunuaga ile ambayo nilienda kumwektia Angel. Nikarudi. Nilivyorudi nikaenda kwa Angel na nilikuwa nataka sasa nimwage mara ya mwisho niende nikanywe ile sumu nife. Nilipofika nikaambiwa hayupo, ameenda Zanzibar. Na mama yake alivyonipokea, yani nipokea yani kwa kunikejeli yani. Yani kwa maana wao yani walifurahi sana kile kitendo kwamba ina maana sasa mtoto wao nitakuwa siwezi tena kumchukua. Basi niliondoka pale kwa kweli nimevunjika moyo, nimekata tamaa. Hata njiani nilikuwa natembea mpaka napigiwa kengele na kipindi hicho kulikuwa na bodaboda wa baskeli, mpaka wananipigia kengele wananiambia wewe unawaza nini, utagongwa na gari. Basi nimesuasua mpaka kwenye gesti nilikuwa nimefikia. Sasa nafungua ile chupa ili ninywe nife. Sasa wazo tu likanijia, sasa wewe utakapokufa hapa gesti, pale ulipokuwa unaishi, marafiki zako pameshaungua. Haya, huna ndugu hapa, ukifia hapa mwili wako utazikwa wapi? Kwani usiende mpaka nyumbani ukaenda kunywa sumu hii nyumbani pale, ukazikwa nyumbani pale kwa heshima zote, alafu pia watu wakawa, hata mama yako akawa anaona kaburi lako. Akasema hili wazo mbona jema hili? Kwani hapa na shilingi ngapi? Nikaangalia nilikuwa kama na 10,000 hivi na sehemu inatosha kabisa kunifikisha nyumbani. Basi nikaanza safari. Nimefika Mwanza, bahati nzuri gari niliyokuwa nimepanda ilikuwa kimeo. Nimefika jioni, yani ilikuwa inasimama kila kituo. Kwa baada ya kufika saa 8 nikajikuta pale nafika saa 1. Na maana nilikuwa napanga nifika saa 1 pale saa 8 niunganisha moja kwa moja siku hiyo nifike nyumbani. Basi nimejikuta nimekwama Mwanza pale. Sasa nikasema, nimeenda mtaa wa Uhuru pale. Namba ya baba nilikuwa nayo, si nimuuzia simu. Nikampigia simu. Nikamwambia baba, mimi nyumba nilikuwa naishi imeungua. Nikamueleza lakini kinagaubaga tu bwana, nyumba yangu nilikuwa naishi imeungua na kibaya zaidi ndo nilikuwa nimeleta vitu vyote. Kwa hiyo vimeteketea hapa nilipo mzee wangu, sina mbele wala nyuma. Nina begi kubwa hapa lakini nguo zilizomo humo hata 5 hazifiki. Kwa hiyo sijui hata unanisaidiaje mzee wangu. Akaniambia mimi nikusaidie nini sasa? Mimi tulishamalizana kwenye swala la simu. Sasa mimi nikusaidie nini? Nikamwambia baba, huwezi kuniwezesha hata milioni 1 nikafanya biashara nikakurudisha. Sina hata 100. Nikakata simu. Nikalala kwa mamangu mdogo huyo, kwa mjomba wangu. Kipindi hicho mke wa mjomba ndo alikuwepo, mjomba naye alikuwa hayupo.
Walikuwa hawajui hata alipo. Basi mzee baba, nimelala. Asubuhi yake nimeenda kukata tiketi, nauli kawa imepanda. Kwa hiyo ile hela nilionayo ilikuwa haitoshi kunifikisha nyumbani. Sasa nikapiga mahesabu, kwa haraka haraka hapa nikifia kwa mamangu mdogo huyu. Sikiaga kufia ujombani sio kitu kizuri, unaweza ukazikwa ujombani hapo. Au kama kuna mahali ilibakizwaga babako akuimalizia, wanaanza kung'ang'ania maiti yako mpaka waletewe mahali. Kwa nini hivi upande wa baba hapa Mwanza hamna? Kuna babangu mdogo yuko Katoro Geita kule. Kwa hiyo inabidi niende hadi kule, afu kule ndo nikafie pale. Yule ana uwezo, ni dokta, hela anazo, kwa hiyo ataweza kunisafirisha kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikaa na begi yangu pale, nikaa nimekata tiketi kwenda Katoro. Mungu saidia, nilifika salama. Kwa sababu nilikuwa napajua, nilishawahi kwenda kipindi cha kwanza, nikaenda mpaka pale nikafika, wakanipokea vizuri, na bahati nzuri nikaa nimemkuta babangu mkubwa huyo yupo. Na kipindi kile cha kwanza naenda alikuwa anasoma chuo kimoja kinaitwa Usaliva. Kwa hiyo wakati naenda alikuwa ameshamaliza. Kwa hiyo alinipokea vizuri sana, tukawa tumesalimiana, akaniambia bwana, nimepewa taarifa zako kwamba nyumba imeungua. Nikamwambia ndio, nimejaribu kumwomba mzee mtaji, amekataa. Akaniambia basi pole, kaa hapa ulime hata nyanya hapo kilimo unapata hela, unaweza kufyatua matofali na vichuguu hapa ukapata milioni yako moja au 500,000 ukaanza biashara. Nikasema ni kweli mzee wangu, lakini wakati huo mimi ni ana zumuni ni kujiua. Basi wakawa wamenipokea vizuri, wamepika chakula. Sasa nikaona kujiua, tumekula tumemaliza, tumeomba, nimeingia kulala. Sasa ninywe sumu ile asubuhi kupambazuke niwe nimekufa. Wazo lingine likaniambia wewe tulia, urelax kwanza, angalau hata siku mbili tatu hizi ndio ujiue. Basi japo tunacheka, lakini wakati huo nilikuwa na hali ngumu sana. Unajua unapotaka kujiua kuna hali fulani hivi waga inakutokea, yani ya kuona kabisa kifo. Unajua ndio maana unaona watu wengine wanaimba kabisa kwamba anataka kufa. Unajua kifo unapotaka kufa waga kabisa unaona kabisa ni kwamba hapa mwisho wangu umefika, na kuna hali fulani waga inakuvaa, kuna wingu fulani waga linakuvaa. Basi nilikuwa na mawazo sana siku hiyo, nimelala usiku ninaota mandoto ya kuweweseka tu, mara enjo ananitokea, mara watu wananipigia simu wanataka vioda ya vitabu nani viatu, mara naota nauza viatu. Nikishtuka hivi najikuta nimelala kwenye kakitanda kafuti 3, kagodoro kameisha, kalikuwa ni ilikuwa ni godoro moja zile, lakini sio vizuri kuzitaja, tutaziharibia soko. Nikishika hivi kichwani ni maana ni magodoro tu yamekaa kwenye kichwa na mtu ambaye kwa analalia kitanda la 6 kwa 6. Da. Basi bwana, yani nikaa naweweseka mwanzo mwisho mpaka kesho yake asubuhi kumekucha. Nimeshinda hapo, imefika jioni. Kuna maneno fulani ule babangu mdogo, babangu mkubwa na babangu mzazi. Kwa kweli wanasema ndugu ndugu ni ndugu. Kuna maneno fulani aliniambia, yani japo hakuniweka direct, lakini kuna maneno aliniambia ambayo yalinichoma moyoni. Aliniambia kwamba wewe huna msaada wowote na baba yako, wewe ni mtu wa kutangatanga, unashindwa kukaa nyumbani umsaidie baba yako, huna mbele wala nyuma, umekuja hapa hata shuka la kujifunika huna.
Huyo aliyekukaribisha.
Sasa yale maneno yaliniuma sana mimi, yani nikijiangalia ndani nilivyokuwa, na nikamwambia mzee, mimi nilikuwa na maisha mzee wangu, hebu chukulia wewe mfano sasa hivi unaenda kanisani, tuchukulie mfano, alafu unarudi, hizi nyumba zako, alikuwa na nyumba 3, hizi nyumba zako zote 4 zingine, lakini nyumba moja ile ziko tofauti tofauti. Nikamwambia hizi nyumba zako zote unarudi unakuta zote zimegeuka majivu zote, alafu na umefukuzwa na kazi tena. Sasa tuchukulie mfano unarudi kijijini, utarudi na hali gani? Nikaona anavuta picha, alafu anasema ya hilo neno kweli uliloongea kweli. Na maana hapa nitarudi na hivi vinguo nilivyovaa hapa, si unaona hata kweli nimevaa ovyo ovyo, ndivyo nitakavyorudi navyo. Nikamwambia sasa ndicho kilichonikuta mzee wangu. Kibaya zaidi Mimi nyumba niliyokuwa napanga na store yangu ya viatu ilikuwa humo humo, na usiku ndo nimeshusha mzigo, asubuhi nimevifua vinguo unavyosema, nimesina vinguo, nimeenda kunywa chai, nimetoa 10,000 chenji kasumbua, narudi nakuta ni makenchi yanamalizika kuungua yanadumbukia ndani. Na maana kitu kilichopona ni vile vinguo nilivyofua, na hivyo kama nisingevifua basi ningekuja hapa mimi na nguo niliyovaa tu. Si ulikuwa na simu? Nikamwambia simu nilimuuzia baba. Ulimuuzia, alikuuzia ng'ombe akakupa mtaji. Nikamwambia mimi mtaji nilikuwa nao. Yeye alitaka simu yangu ndio nikaa nimemuuzia. Na nilimuomba nauli tu kama kumsanifu tu nione, maana ninamjua. Akaniambia mimi nauli sina, Abdo niuzie hiyo simu. Nikakubali na akauza kweli ng'ombe akanipa 150,000, simu nilikuwa nimenunua 200,000. Akaniambia hiyo simu hata alienda kuuliza bei akaambiwa ni 200,000. Nikamwambia basi sawa ndio hivyo. Sasa nikamwambia basi kaa hapa, taangalia namna ya kukusaidia. Ina bonde huko zuri tu, maji hayakatiki, nitakupeleka pale, nitakununulia mbegu, utalima pale sukuma wiki, utalima mchicha. Ukishauza ukose 5,000 10,000. Yaani sasa mimi akiniambia hivyo yani ndo ananiumiza. 5,000 10,000 mimi ni hela nilikuwa naipata kwenye kiatu kimoja tu, mzee naye mbona ananizingua. Wazo likaja, bwana acha kupoteza muda, hebu leo ufe kabisa upumzike, acha na hizi. Wewe umesikia mabango uliopigwa, kufa upumzike. Utateseka hivi hadi lini? Basi nimekaa, imefika jioni, tumekula chakula cha mchana pale, na siku tulichelewa kidogo kula. Mama alikuwa ameenda kwenye mahubiri kanisani, na mdogo wangu alikuwa na mtoto wake wa kwanza anaitwa Flora, naye alikuwa kipindi hicho anasoma, sijui alikuwa form 4. Kwa hiyo tulichelewa kula, tulikula kama saa 9 hivi na madakika. Basi tumemaliza, nikatulia tulia hapo, mzee yule akanipigisha story we, baadaye akawa ameniaga. Na akawa ameniambia, bwana mimi kesho ninarudi kazini, mimi nilishahamishwa hapa, niko Nyang'hwale, yani huko kuna shida mtoto wangu. Maji ya kunawa haya, ya kunawa unakula tunanawa siku 3. Yaani unanawa alafu unatunza, kesho tena unanawa.
Yaani unanawaje?
Yaani anasema kule kuna shida ya maji hapo Nyang'hwale, kulikuwa na shida ya maji.
Yaani namna nafikiria namna hayo maji yanavyonawa, alafu unayatunza.
Yaani usimeweka kwenye beseni, unanawa pa
Unanawa unajimwagilizia pembeni au unaingiza mikono?
umo umo heo yakiisha. Afu anatunza alivyokuwa ananiambia, afu anatunza, afu kesho tena ananawa, na siku ya tatu ananawa, afu ndo anayamwaga. Kuoga sasa kwa ananiambia yani unajifutafuta tu, maji pale ni shida. Lakini kwa bahati mbaya mimi sikuwahi kufikepo, lakini mke wake alienda akaja kutusimulia kwamba ndivyo ilivyo. Basi tuachane na huko sababu ni mbele kidogo. Basi akaniambia mimi kesho nitaenda. Kwa hiyo kesho kuna kitu tutakifanya, nitakupeleka kule shambani, utapaona zeni, tutapangilia mipangilio. Kaambia sawa. Wakati huo mimi akili yangu huko hata haipo, najua hata kesho siwezi kuiona. Yeah, basi tumekaa, yeye akawa ameniaga. Kwa hiyo nimetulia tulia hapo, kulikuwa na kelele kelele za kama vile mahubiri. Maki alikuwa anaishi jirani na uwanja wa CCM pale Katoro pale. Lakini mtaa unaitwa Kabahelele. Basi imefika muda sasa nikasema sasa huu watu wote walikuwa wametoka pale nyumbani, nikasema huu sasa ndio muda, mimi leo sisubiri kulala, huu ndio muda niende nigonge kinywaji changu niingie kulala nifie mbele, kwa sababu kachupa kenyewe ni kadogo tu. Basi nimeenda kukafuata kale kachupa, kukafungua hivi kukanusa harufu yake kali kweli. Kwanza yenyewe tu kiangalia hivi natisha, nikasema hamna. Hii hapa nikanunue chakula au kinywaji nichanganye ninywe ili uchungu upungue. Sasa kuna juice fulani zilikuwa zinaitwa yebo yebo, zingine zilikuwa zinaitwa yes, nikasema nikinunua ile yes ni moja nikaimix hii, afu nikagonga yote. Na kwa sisikii uchungu nakufa taratibu taratibu. Basi nikatoka sasa, nikaa nimeenda dukani upande wa pili kulikuwa na maduka. Nikaenda kaulizia duka la kwanza juisi ya yes hamna, yebo yebo hamna. Nikaenda duka lingine. Sasa duka la tatu lilikuwa ni kubwa, nikakuta foleni ya watu pale. Mwingine anasemaje, sijawahi kuona mzungu anayejua kuongea Kiswahili kama ule, sijui alikuwa anaitwa Dr. Grishon, sijui Dishon, sijui Dr. Elgon alikuwa anaitwa yule. Ule mzungu anahubiri Kiswahili, anachambua Biblia. Yaani leo lazima niende nikasikilize somo la leo. Na somo la leo linaitwa dhambi zisizosameheka. Nikasemaje, kwa nini na mimi nisiende kusikiliza kidogo hapo? Angalau nibarikiwe barikiwe hata nikifa Mungu anipokee vizuri. Basi Wale wakaendelea kusifia sifia na muziki ulikuwa unapiga hapo, anaimba nyimbo gospel fulani hivi za kizungu, yani ukizisikiliza tu hivi hadi unasisimka yani. Yeah. Basi nimefika zamu yangu, nimehudumiwa, kanimenunua juisi yangu ya Yes ile, nimenunua na kamfuko kayusi, nimeweka, nikawa nimewafuata wale watu nyuma nyuma. Hatimaye tukawa tuingia uwanja wa mpira unaitwa CCM hapo hapo Katoro Geita. Tukawa tumeingia mle ndani, watu nyomi. Bahati nzuri tulikuta ni kipindi cha vikatuni. Yaani vile vikatuni wanavaa visoksi. Mimi sikuwa nimejua lakini kwamba waga wanavaa visoksi. Kumbe ni visoksi vinavaliwa kwenye mikono, afu wanakuwa wanaongea kwenye mic visauti fulani hivi kama vya katuni, afu wanafanya fanya mikono hivi. Basi kile kikatuni yani utadhani ni mtu anaongea. Sasa vilikuwa na vichekesho sana, yani nijikuta ninacheka mpaka stress zangu zinaisha. Sasa baada hapo ndo akaingia huyo mzungu mwenyewe sasa kuanza kuhubiri. Yaani mimi ni anazumuni nisikie hizo dhambi ambazo hazisameheki. Sasa jamaa akaanza kuzungumzia dhambi bwana ambazo hazisameheki. Sasa dhambi ambayo alianza alisema ya mwisho, alizungumzia dhambi nyingi, sijui kumkufuru Roho Mtakatifu na zingine zingine siwezi kuziongea, lakini dhambi ya mwisho ambayo ndio mbaya zaidi ilikuwa ni dhambi ya kujiua hiyo. Sasa alipoanza kuichambua sasa dhambi ya kujiua hiyo, kwanza hata unavyozikwa, hata mchungaji haji kwenye msiba wa mtu aliyejiua. Akasema mtu aliyejiua kwanza kisheria hatakiwa hata kuzikwa na watu wengine, hatakiwa azikwe na ndugu zake tu. Akaanza kuichambua Biblia, nikasema he, ume mtu anayejiua tena ndio inakuwa hivi. Sasa mimi mwenyewe sasa ndio nilikuwa nataka kujiua, Mungu wangu, kumbe ndio hivi. Na kweli alichambua Biblia, na mimi Biblia nilikuwa ninaijua. SM ndio nikaelewa bwana, kumbe kuna dhambi moja mbaya sana. Bwana, hata dhambi kumbe ya mwanaume na mwanaume kushiriki tendo lile kinyume na maumbile ni dhambi moja ambayo unaambiwa ndio dhambi ya kwanza kuulizwa Mungu Yesu atakapotua duniani, unaambiwa atauliza nani ambaye hajawahi kutembea na mwanaume mwenzake. Hiyo ni dhambi ambayo na yenyewe unaambiwa haisameheki. Yaani unapofanya kile kitendo na mwanaume mwenzako unamkufuru Mungu. Kama unajielewa. Lakini na wametaja hadi miaka. Ni kuanzia miaka 10 na ni miaka sijui ni kuanzia miaka kama sio 19 20 ndio Biblia inavyosema hapa. Yani unapofanya, yani kwa watoto wenyewe wanafanya unaambiwa, lakini kuanzia miaka 19 kuendelea juu, na maana unafanya kitu ambacho unakijua wewe. Ni dhambi moja mbaya sana. Alizungumza dhambi nyingi sana ambazo hazisameheki ndugu yangu. Kwa hiyo basi baada ya kuwa yule mchungaji amemaliza kuhubiri, ila alikuwa ni mzungu. Ya jina yake kama sio Dr. Elgon atakuwa Dr. Dishon. Ni mzungu kabisa, alikuwa anasema yeye amekaa sana sehemu za Singida na alikuwa anaongea Kiswahili kizuri kabisa. Na nilishawahi kukutana naye pia mwaka 2013 Tarime pale, alikuwa na mkutano wake mkubwa sana. Ya. Basi alipomaliza kuhubiri kuhusiana na dhambi zisizosameheka, kwa kweli mimi mwenyewe nilijisikia vibaya. Yaani wakati anaita wito nilikuwa mtu wa kwanza kwenda mbele. Ya, na wakati huo nilikuwa na mfuko wangu, nina ile juisi yangu ninayo mle.
Juisi yenye sumu ambao unataka ukachanganya.
Ile juisi changanya na sumu, sumu nilikuwa nimeiacha nyumbani.
Wewe ulienda nao hadi kwenye maombi.
Sasa si ilikuwa ni jirani tu. Na maana ile duka lilikuwa kwa nyuma barabarani. Kwa nilivyonunua, wale watu walivyokuwa wanasifia sifia kwamba leo watakuwa wanafundisha dhambi zisizosameheka, walikuwa wateja dukani. Kwa hiyo tulivyonunua wote walivyoondoka na mimi nikawafuata nyuma. Kwa hiyo bahati nzuri kulikuwa hamna kiingilio. Kwa hiyo tulivyoingia mule, juisi yangu nilikuwa nimeshikilia kwenye kamfuko. Basi akaitisha wito pale, akaenda kama unavyojua walokole wanavyoomba. Makanisa ya kiroho wameomba pale karibu lisali zima. Wengine wanaanguka chini, lakini mimi nisikuanguka. Shukuru Mungu mimi sikuanguka, lakini kuna nguvu fulani niliipata. Baada ya kuwa amemaliza sasa, kuna yani walikuwa na gari moja ilikuwa ni semi, kuna namna ilikuwa imetengenezwa ndo walikuwa yani kama jukwaa hivi. Ya, kwa hiyo alipomaliza alishuka akazunguka kwa nyuma, kwa hiyo mimi nikaa nimemfuata. Nikaenda nikamwambia kwa kweli kitu ulichohubiri leo kimenigusa, sikuwa nakijua. Mimi ni msabato wa Sabato, tunajua sana Biblia, lakini sijawahi kufundishwa kuhusu dhambi zisizosameheka.
Na leo mimi hivi unavyoniona hapa, nilikuwa ninataka kujiua, mtumishi wa Mungu. Nikawa nimemuonyesha ile ilizi, bahati nzuri nilikuwa ninayo. Nikamwambia hii ilizi nilipewa na mganga hivi na hivi na hivi, 1 2 3, na kila kitu changu kimeharibika. Akaniambia ndio, basi pole sana, vitu vya shetani ndo viko hivyo, waga vidumu ukikosea masharti. Akaniambia lakini sio vya shetani tu, hata vya Mungu. Mimi si unaniona ni mtu wa Mungu hapa, nikivunja yani nikivunja yani masharti ya Mungu, basi hata mimi nitaharibikiwa hivyo hivyo. Na mtu akaniambia mtu hakatazwi kwenda kwa mganga. Yeah, mtu unaenda kwa mganga hukatazwi, isipokuwa sasa sisi tumepewa uhuru. Unaona, akaniambia kabisa kama ni ambavyo nilisema mwanzo, sijui niliongelea ile wakati kule tuko Gamboshi kwamba niliongelea kwamba kulitokea vita mbinguni, kwa hiyo Mungu na shetani wakaingia mkataba. Na yule mzee akaniambia hivi, kuna mkataba upo ambao unakuruhusu binadamu kuchagua wewe umwabudu shetani au umwabudu Mungu au kae tu, yani wewe kwa Mungu haupo, kwa shetani haupo, yani uko kivyako vyako unaruhusiwa. Ndio, na akasema kwamba wewe hujakosea, kwa hiyo ni wewe mwenyewe, kama utarudi tena kwa huyo mganga, kama utampokea Mungu ni wewe, ila karibu mimi nimeshakuombea, umeniambia ulikuwa unataka kunywa sumu, lakini nilimueleza nilikuwa nataka niende nikanywa sumu. Basi kwa sababu baada ya kufundishwa vile kwamba ukinywa sumu yani hata mchungaji haji kukuombea wakati unazikwa. Kwa hiyo kwa kweli kile kitendo mimi kimenifanya yani nimeahirisha. Kwa nilichofanya nilimpa ile juisi, nikamwambia basi hii juisi utakunywa, mtu wa Mungu, umehubiri muda mrefu, kwa hiyo utakunywa. Akasema da, mimi na mwenyewe naipenda kweli juisi ya Yesu, ilikuwa ni Yesu. Naipenda sana hii juisi. Kwa hiyo asante sana. Akawa amenielekeza kanisa lao lilipo, lakini akasema anazunguka nchi mbalimbali duniani kuhubiri neno la Mungu. Nikamwambia basi hamna shida, nashukuru sana mzee wangu. Kwa hiyo tukawa tumeagana na watu walikuwa ni wengi, sio mimi peke yangu, kulikuwa na watu wengi walikuwa wanaenda kutoa ushuhuda kwake. Ya baada hapo nilitoka na kuna kama kitu fulani kilikuwa, yani kama vile kuna roho fulani ilikuwa inaninyima amani, lakini nilipotoka kwenye yale mahubiri ile roho iliondoka. Kwa hiyo nilirudi nyumbani nikiwa na furaha, japo kuna wakati nilikuwa ninakaa, ni unajua ukiwa kimfano kama una simu alafu ikaibiwa, kuna wakati unashtuka tu unaangalia mfukoni hivi utoe simu unakumbuka nimeibiwa. Sasa hicho kitu huwa kinanikuta wakati mwingine nasema ngoja niwahi kuangalia taarifa ya habari, na pale kwa babangu mdogo kule kwa kuna TV, basi nashtuka nyumba yako imeshaungua, vitu vimeteketea. Kwa hiyo narudi tena kusononeka. Kingine tena ambacho kilikuwa kinaniumiza zaidi, nilikuwa namkumbuka sana Angel. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano afu ukawa mbali na mwenzako, kwa kiasi fulani unakuwa unamkumbuka sana yani. Yaani bora hata akafa kuliko unajua
Ila yuko mbali na wewe.
yuko mbali na wewe alafu huna simu, huna namba yake, huna nini yani. Yeah, kwa sababu mimi wakati naondoka kama kutokana na yule binti kuwa amefukuzwa pale dukani, alafu nilivyoenda kwao tena mama yake alivyoniangalia yani na jinsi alivyokuwa ananijibu shortcut na yaliyonikuta, kwa hiyo niliamua yani nife. Sasa unajua unapokuwa umeamua kwamba ufe au umeondoka sehemu, ina maana hamna ulichobeba wewe, hata namba za yule binti sikubeba kumbukumbu yoyote yani, unaona. Kwa hiyo niliamua tena kuanza maisha upya baada ya kuwa nimetoka kwenye mahubiri. Nilirudi nyumbani pale nikapiga magoti nikaomba, nikasema kuanzia leo basi mimi kipindi kwa hata siendi kanisani, nitakuwa tu nasali ni basi yani. Basi nakumbuka ilikuwa jioni hiyo tulikula. Baada ya hapo ule mzee tulikaa tukaongea ongea pale, akaniambia bwana, hii familia mimi nakukabidhi wewe, sasa hivi ndio kijana mkubwa hapa, utakuwa unawaangalia hawa, mimi niko Nyang'hwale, nimehamishiwa huko, maisha ya kule ni magumu sana yani maji haya ni ya shida, maji ya kunawa mikono haya tunanawa siku tatu, unanawa leo unatunza, kesho unanawa unatunza, kesho kutwa ndio unaenda kumwaga. Kwenye kuoga sasa, kana niambia unachukua kitambaa, ndio unachukua kile kitambaa unakiweka kwenye maji unajifutafuta. Wakati mwingine labda mvua imenyesha, ndio mnachota hayo maji ya mvua yale mnayahifadhi, unakuwa unayatumia. Kwa hiyo kule kuna shida sana na lakini kwa sasa nasikia kidogo pameboreshwa, maji yapo, japo mzee alishahamishwa kule, lakini aliniambia kule hali ni ngumu sana. Basi Na kwa bahati mbaya sikuwahi kufika kwake huko alikokuwa amepangiwa kazi Nyang'hwale. Kwa hiyo hapo tulikuwa ni Katoro Geita. Kwa hiyo akaniambia kesho asubuhi tutaenda ukaone bonde lilivyo. Nikasema sawa, tukawa tumeomba, wao ni watu wa dini sana. Tukawa tumeomba pale, tukamaliza, tukaingia kulala. Asubuhi nilikuwa nalala na watoto wake wa kiume, wenyewe kulikuwa na vitanda viwili kwenye chumba chao. Kwa hiyo wenyewe wawili walikuwa wanalala chumba chao kwenye kitanda chao, mimi na kitanda kangu kadogo, alafu kananiumiza. So unajua kuna vile vitanda vile magodoro yake yale ukilala anabonyea unaamka yani uko hoi. Basi ka kitanda kwa hivyo nikikumbuka nilikuwa na kitanda langu sita kwa sita najigeuza nini. Kwa kweli nilikonda. Kesho yake tukaenda, akanionyesha bonde, lilikuwa ni bonde kubwa kama la heka moja hivi. Akaniambia hili bonde lote ni langu, lilikuwa na majani. Akaniambia hili bonde lote ni langu na maji yalikuwa yanatiririka pale. Kwa akaniambia hapo kikaa hapa ukawa unalima mchicha, unalima sukuma wiki, unalima bamia, mapilipili hoho haya, manyanya chungu. Yaani mwaka mmoja utakuwa uko mbali sana. Nikamwambia hamna shida mzee wangu. Akaniambia sasa uko tayari? Ndio. Jembe lipo nyumbani pale. Kwa hiyo cha kwenda kununulia ni dawa, mbegu, mbolea. Nikamwambia sawa mzee wangu. Kweli tukaa tumeenda na mzee, tulivyotoka tu kule tukaa tumepita kwenye duka la pembejeo, akawa ameninunulia, alinunulia kilo 2 za mbegu za mchicha, akawa amenunulia mbolea ya ulea, akawa amenunulia, sijui amenunulia na dawa pia. Sasa ni vitu viwili vya nunulia mbolea ya ulea pamoja na mbegu hizo za mchicha. Basi tumerudi nyumbani, akawa amenielekeza nao, akaniuliza ushawahi kulima mchicha? Nikamwambia ndio nishawahi kulima. Heo wanalimaje? Nikamuelekeza. Akaniambia sasa huku sisi hatutumii samadi kama nyie kule. Huku mchicha ukishafika sijui wiki ngapi, aliniambia unamwaga ile ulea, afu unamwagilia maji. Baada ya hapo basi mchicha wenyewe utakuwa utavuna bila shida. Hatutumii mbolea ya samadi. Maana si mimi kipindi nalima mchicha tulikuwa tunatumia mbolea ya samadi. Ile ya ng'ombe ile. Basi yeke siku hiyo hiyo akawa ameondoka. Kwa hiyo nikaa nimebaki mimi. Kesho yake nikaingia zangu pale kwenye lile eneo. Baba nilikuwa napiga jembe hivi linadunda,
Ardhi ngumu.
ardhi ngumu, nalima, yani mimi nakazana tu. Sasa nikapata akili fulani ya kuparua tu juu juu hivi. Yale majani tu nikana yangoa yale majani yanaparua juu juu. Saa nyingine kuna muda jembe liliruka likanikata ukucha, damu zikaanza kuvuja. Nikakaa chini nikaanza kulia, yani nasema Mungu, mimi nimekukosea nini? Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika, nilikuwa na maisha yangu mazuri, hela ninayo ya kutosha, hata nikila milioni hamna anayenidai. Leo hii ndio mimi nakuja kuhangaika kulima hapa hivi na jembe. Da! Basi nililia sana, ni karibu masaa mawili. Baadaye wingu likatanda. Unajua mimi yani sijui waga ni nani. Yani waga mimi kama na miujiza fulani hivi. Mimi kimfano nikimchukia mtu nakutana na misukosuko. Pia yani mtu akinikosea kitu yani nikaumia rohoni, yani kuna kama nguvu fulani hivi waga inamtokea. Na kuna mganga mmoja niliwahi kwenda, sio mganga kwamba niliwahi kwenda, huyu huyu marasta huyu. Aliwahi kuniambia kwamba wewe ulishawahi kuishi zamani huko ukazaliwa mara ya pili. Unaona? Sasa mimi nilipoanza kulia yani kuna ilitokea mungurumo fulani wa mvua, mvua ilipiga. Jioni nilikuwa nasikiza taarifa ya habari wanasema yani kile kimbuga kilizoa sana mabati mpaka kama huko, yani mabati yalizolewa sana. Yani kijiji hiki kilikuwa kinajengea mabati ya kijiji kingine. Na pale pale Katoro huo upepo ulipita hata pale, yani nyumba nyingi ziliezuliwa. Yeah, na hiyo mvua imeninyesha mimi natoka shambani, sikutaka kujikinga sehemu yote, nimeenda hadi nyumbani nanyeshwa na mvua, bonge la mvua.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Hasira tu yani, maana niliondoka pale yani nilikuwa na hasira afu nililia kwa uchungu yani. Yeah, kwa hiyo nilifika nyumbani nabadilisha nguo, nikapewa chai nikanywa. Mamangu mdogo huyo mamangu mkubwa ananiambia wewe si ungejikinga hata sehemu. Nikamwambia mama mdogo, imenishikia tu hapo jirani, sema tu hii mvua ilikuwa ni kubwa. Akaniambia basi sawa. Basi nikaa naamka asubuhi, hiyo mvua ilivyonyesha sasa ile ardhi ikalainika. Kwa kesho yake nilivyoenda sikupata shida, nililima kuanzia asubuhi mpaka karibia saa 8. Nilirudi nyumbani mpaka mama mkubwa akawa ananigombeza.
Kwamba unalima kama Wasukuma. Sisi kwetu unajua kule tunavyolima saa 1 saa 4 unarudi nyumbani na kesho tena ni siku. Sasa unalima kama Wasukuma kuanzia asubuhi mpaka jioni ndugu yangu. Unaona, akanigombeza sana, nikamwambia basi saa mimi nitakuwa najitahidi ikifika saa 4 narudi. Kweli nililima wiki nzima nikawa nimekamilisha lile eneo. Baada ya hapo nikakata matuta. Baada ya pale nikaotesha ule mchicha. Ikaja sasa kibarua cha kumwagilia. Asubuhi sana naenda kumwagilia. Mpaka kuna tatizo nililipata hadi wa leo. Ile sehemu ilikuwa na baridi sana. Sasa ile asubuhi unavyomwagilia market sikuwa hata naota keni. Kuna dumu, huyo mzee alinielekeza dumu tena, yeye mwenyewe ndo alinitobolea ile dumu kubwa la lita 20, linatobolewa kwenye kona kwenye kona kona pale linatobolewa tobolewa matundu. Kwa hiyo ukishachota maji pale kwenye matundu ndio unageuzia unamimina hivi. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa mzee wa kupiga nondo, baba nilijaza, baba kila mtu alikuwa ananitamani kwa sababu ile kilo 20 unaimimina hivi tu tazima, alafu nusu heka nilitengeneza nusu heka. Kwa hiyo napiga maji kuanzia hiyo nilikuwa naingia pale saa 12 mpaka saa 2 nimeshamaliza. Sawa, sasa kuna ile kukanyaga, wewe nilikuwa nakanyaga kwenye yale maji ya baridi yale. Miguu ikawa inakufa ganzi. Sasa baadaye ulikuja kuwa ugonjwa mpaka wa leo wago unanisumbua. Yaani kukiwa na baridi kali, yani unakuta miguu hii kabisa inakuwa ya baridi, yani nikikugusa hivi ni kama barafu vile imekugusa. Basi nimepiga ile kazi mwezi mzima, unajua mchicha waga ni mwezi mzima. Hatimaye nikaa nimevuna ule mchicha bana. Sasa nilipovuna ule mchicha ukawa kwenye kipindi cha mvua. Unajua mboga mboga kipindi cha jua waga hazina dili.
Kipindi cha jua, kipindi cha mvua.
Cha mvua. Kulikuwa na mvua hicho kipindi. Hata tangu siku hiyo ilivyonyesha mvua kubwa, mvua zilifululiza. Kwa hiyo kukiwa na mvua mboga mboga huwa sio dili, maana zinakuwa ni nyingi. Kiangazi ndio mboga mboga zina dili. Sasa shamba zima nililiuza shilingi 13,000. Kazi ya mwezi mzima. Kazi ya mwezi mzima, asubuhi jioni, asubuhi jioni.
13,000.
13 baba, siku 30. Yaani hapo sijui nilikuwa nafanya sijui shilingi mia mia, mia mia kama kwa siku nilikuwa nafanya kama mia, ni mia mia, 1000 inakuwa shilingi ngapi? 1000 ni 30,000, 500, 15,000. Yaani kitu kama 400 hivi nilikuwa nafanyia kwa siku. Basi nilipopewa ile hela, kwanza hapo nilihangaika mpaka mchicha ukataka kuharibika. Yaani kila anayeenda na mchicha, kila anayeenda na mchicha. Mpaka mara mwisho nikakutana kina mama fulani wakaja wakaangalia wakasema, babu kaka, nguvu ulioitumia hapa mchicha wote huu utaharibika huu. Na mwingine tayari ulikuwa umeshaharibika, wakaanza kunionyesha, unaona huu ulikuwa umeshaweka vimbegu. Sasa mimi nilikuwa sielewi kwamba mchicha ukishaweka vimbegu huo umeshaharibika. Sasa akaniambia huu umeshaweka vimbegu huu. Kwa hiyo hapa ukikaa siku 3 tu baba, ili shamba limeisha. Kwa hiyo wewe si tukupe tu tena, wananiambia shilingi 10,000, si tukupe 10,000 tu tuchume. Yalikuwa matuta 10, kwa hiyo kila tuta shilingi 1000 moja, sema yalikuwa ni marefu. Shilingi 1000 10,000. Nikamwambia jamani, dadangu nimehangaika hapo mwezi mzima kweli 10,000 hela, ningekuwa napiga debe si siku mbili tu naipata. Akasema ndio hivyo. Wewe mkulima hana thamani ndugu yangu. Katika watu ambao wanahangaika ni wakulima. Nikamwambia wakulima mbona wana hela, mtu analima anapata. Sasa sio bustani. Basi kaambia bwana nipeni basi hata 20, hamna. Bembeleza ndio tukaa tumefika 13 na yenyewe walinipa ni kwa shida shida. Basi kaa nimewaachia. Sasa nilivyowaachia kama vile nikaa nimetelekeza lile shamba. Kwa sababu nikaona hii nitakuwa napoteza muda, na muda huo nilikuwa nimechakaa, miguu imepasuka machacha acha kabisa. Kwa sababu sinatembea kwenye maji asubuhi ile na udongo ulikuwa ni mweusi ule. Yaani nimeshaharibika ukichanganya na mawazo, yani nilikuwa nimekonda. Acha brother. Sasa hivyo 13,000 ile nikapiga mahesabu ile hela nikataka nifanye nauli nije Mwanza hapa. Baadaye nikasemaje, hapana, hebu tulia tulia kwanza, hata humu angalie hii 13,000 unaweza kuanzisha hata biashara yoyote humu, hata kukaanga karanga unauza.
Kutoka kumiliki milioni kadhaa mpaka 13,000 na unawaza kuuza karanga.